Hivi tangia labda umefanya mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unahisi yani kuna mafanikio gani ukiacha umaarufu ambacho umepata unaona da kweli hii yani comedy sasa kuna kitu fulani kimenipa hapa, hata kama sio kikubwa, lakini unaona kabisa mabadiliko yako.
Yani mabadiliko nayoona tu labda ni kama hivi nahojiwa.
Okay.
Haya ndio mabadiliko, lakini kusema mafanikio bado tuna, yani hata kama hela tunazopata ni hela za vocha tunakula. Uwezo ukasema sasa nimefanikiwa, ambazo mashabiki tena wakiamua ni siku mbili hazipo. Sema zinanipigisha hatua, zinaniandaa nianze kufanya kazi zangu, kwa sababu baada ya muda mfupi nataka nianze kufanya sasa filamu.
Okay.
Yeah.
Jambo zuri sana.
Yeah.
Okay. Hivi ni changamoto gani unajua sasa hivi mtu akianza tu akiwa anaanza kwa juu tu, yani watu wana bwana nataka niwe kama fulani kama fulani kama Ndutu, wanaweza wao wakachukulia ni nyepesi, jamaa alikuja tu from nowhere afu then akaanza kuvuma. Changamoto gani ambazo ulipitia unasema kwamba jamaa akisikia hapa inabidi ajipange kweli?
Yani changamoto ya kwanza ni kutoa kafara. Yani kafara sio ya kuua. Yani kuacha vitu vizuri au vitu unavyovipenda kwa ajili ya kile kitu ambacho unaamini kitakulipa hata kama sio sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa mimi nimekaa sana na njaa, nimetumia hela zangu nyingi nauli. Kuna wakati mimi nilikuwa natoka Mabibo Hostel kwa mguu nakuja Makumbusho Zoom Extra kufanya mazoezi ya stand up comedy. Unafika uchekeshi, unarudi tena kwa mguu Sinza, unakatisha tu mcha taratibu, masaa mawili matatu umefika. Hapo mtu hujui unakula nini, umeona? Lakini pia kuna wakati inabidi mnagombana hadi na familia. Familia inataka wewe ufanye hivi, wewe unataka ufanye hivi. Umeona? Wenyewe wanataka, kwa mfano mimi mamangu alikuwa anataka mimi nisomee ualimu, mimi nikataka kusomea filamu and television art.
Okay.
Ili mradi nifanye kile kitu ambacho naona kinanipenda. So kila kitu kina ugumu wake. Yani hata unapochagua role model, usichague tu kwa kuwa amefanikiwa, chagua kwa kuwa amepitia njia gani katika kufanikiwa.
Yeah.
Yaani wasanii wengi walioko juu ni vyepesi kutuambia, "Oya, we kaza tu mwanangu, kuna siku utatoboa." Elezea wakaze vipi au wewe umekutana vipi hiyo hapo hivyo. Lakini alo, kukubali tu kwanza kutokuaminika na jamii sio poa.
Kweli.
Kwa hiyo wakaze tu, na mimi nawaambia kazeni tu, ila changamoto ni nyingi. Kila mmoja na Mungu ana namna ambavyo amepanga kukutana navyo.
Hivi unapokuwa una shoot, tuache hii ambayo unafanya ile na ugali unaonekana uko peke yako. Kuna zingine unaonekana kama kuna washikaji, mara bodaboda imekupitia. Hivi wale watu pia wote unawalipa au kuna bwana mwalimu tufanye alafu kesho yake itakuwa unyama, au huwa mnachukua ni yani mna makubali unafanyaje fanyaje yani mpaka kukamilika clip kama vile?
Sasa hivi au mi content nyingi nazofanya waga zinaniumiza.
Okay.
Mfano tafuta hela, nilikuwa natembea na toroli kila sehemu ambayo naenda kushoot. Hamna sehemu ya kupandisha gari. Kwa hiyo ulikuwa ukiona nimeshoot labda Tegeta Nyuki, maana yake nilitoka Mabibo Hostel na toroli. Nikakatiza Mwenge, nikakatiza sijui wapi wapi mpaka nikafika Tegeta Nyuki, nikashoot nikarudi nalo kwa kutembea. Na hizi zote unazoona ukiona labda nimeshoot nimezama kwenye maji, ina maana nimeingiza simu yangu mimi kwenye maji.
Okay.
Riski. Ikiharibika hapo umeona?
Imeondoka hiyo.
Ukiona nimeshoot labda bodaboda, nimemlipa bodaboda muda wote, na uwezo kashoot clip moja, mtashoot mtakosea, mtashoot mtakosea, mtashoot mtakosea mpaka unapata ile nzuri, unamlipa. Ukiona kwa mfano kuna clip nataka niachie, nafikiri ni kesho kesho kutwa, nimevunja trailer mayai. Kwa hiyo nimenunua trailer mayai kwa ajili ya kuvunja.
Kwa ajili ya kuvunja tu.
Ya kwanza tukakosea, ikabidi tuchukue lingine, turudie tena.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hela, wazungu wanakuambia money makes money.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kaona tu clip akasema, huyu jamaa naye ameshuti shuti tu, kuna hela imeondoka hapo. Umelipa, umefanya vitu hivyo. Kwa hiyo hela tunaingia mfukoni. Kuna wakati mwingine huna hela ya kula, ila ndo kazi yako. Kwa hiyo unanunua, unavunja, unasubiria sasa kama kuna mtu ataleta tangazo.
Okay. Kama isipokuja ndo
Au mtu anakuja anakuambia tu, mwanangu na matangazo yangu naomba nitangazia kila siku asubuhi, mchana na jioni, takulipa 10,000 kwa wiki. Unamwangalia, unaambia sawa, nashukuru.
utafanyaje jamani?
Watu hawaelewi, umeona?
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu, taratibu unatoa hela, sometimes inarudi hivyo. Kwa kuwa unafanya kitu unavyokipenda, unaona?
Okay.
Yeah.